Kabla hatujaketi, poleni nawaletea labda taratibu za kwetu. Kule kwetu tunasoma alafu tunaketi, maana tunasema ni neno la Bwana hili, na kwa sababu ni neno la Bwana sisi linatubariki sana, na tunasoma tukiwa tumesimama. Exodus, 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 Exodus chapter 1 verse 7. Kutoka, Kutoka, Kutoka. Tumewekewa hapo, tumewekewa na hii maneno. Mungu atusaidie, kwa sababu tukijua tunawekewa chache hatubebi mabiblia kabisa. Kila mmoja anasema iko huko kanisani. Kila mtu anasema siko huko tayari, nabeba ya nini? Nabeba ya nini? Wewe soma hapo, mimi nitasoma hapa. Hallelujah. Tusome sote, tusome sote. Wengine wanasema tuseme wote, mimi nasema tusome sote. Chapter 1 verse 7 peke yake only. Inasemaje? Tusome kama watu tulio hai. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Pigia Bwana makofi mazuri. Genesis mlango wa mwisho, mstari wa mwisho. Mlango ni wa mwisho, mstari wa mwisho. Kina milango mingapi? 28. Na mstari wake wa mwisho ni wangapi? Ni wa 20. Na tusome. Na kuwafundisha na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. I'm telling you. Hii ya Mathayo tuisome Kizungu. Huyu Mathayo tumsome Kizungu, kama unaweza kutuwekea ya Kizungu na usituwekee ile ya damu. Teaching them to observe all things that have commanded you. And look, I am with you always, even the end of age. Alafu Mathayo ni mzuri, anasema amen. Haya, mpe Bwana makofi mazuri. Sasa naomba uketi kwa kiti chako cha muujiza. Unajua kiti ni cha baraka sana. Na kwa sababu ni cha baraka ndio kinaweza kufanya ukasinzia kwa ibada. Maana kinakubariki mpaka unalala. Lakini naamini hutalala. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko hai sema amina ya nguvu. Nataka kutumia dakika chache nihubiri kwa sababu wapendwa, nimetumika sana, nimechoka sana. Nimeingia usiku kutoka Nairobi, wiki nzima kwa conference kule, na wiki iliyopita nilikuwa mbio na huku na kule kanisani. Tangu nitoke safari mwezi wa 10 singeweza kuhubiri masaa mawili. Saa hii nimemaliza mwezi na wiki moja. Sasa leo nilipokuwa natoka nikaona mlango umefungwa, nikaitisha funguo, nikaona watu wanacheka. Nikauliza mama, kunaendelea nini? Wakasema wamesema huendi. Nikauliza nani anasema siendi? Nikasikia wanasema sisi umezidi sana, tangu toka Indonesia hujatuhubiria, umepeleka mafuta huko. Nikamwambia hata leo inaenda. Na sasa kama hawajui, nakuja huko kwa neno. Mimi na funguo zote za mbinguni na duniani, na nina funguo zangu. Nikamwambia mmeficha yenu katoa funguo. Sasa mnaniweza saa ngapi? Wakasema mngekuwa mmeitupa.
Yaani kuna kitu nataka kukufundisha. Ukiwa na watu wako wanakupenda, hayo ndio mambo watakufanyia. Si madharau, ni kwa sababu nawapenda na wananipenda. Bwana asifiwe sana. Kwa sauti ya Baba niko hapa leo na nimehubiri tu kifupi pale kwetu nikatoka mbio. Na wasalimu sana kwa jina la Yesu. Mke wangu amewapa salamu pia. Amen. Nilikuwa nauliza miaka kwa sababu ile miaka nimeokoka mpaka sasa hivi naona naendelea mbele. Na baba amesema mimi ni mjukuu hapa, ni kweli. Aliyeniombea toba mimi aliombewa na huyu baba hapa kwa Nyambura miaka hiyo, sijui 85, sijui ngapi, sijui. Bwana asifiwe. Baba anasema 85 mwezi wa 5, anakumbuka mpaka date. Wengine hata hakumbuki date ya kuolewa kwake. Siku ya harusi pia umesahau. Baba anakumbuka. Baba yetu aliombewa huko na yeye akaleta moto Kaloleni akatuombea. Na mimi alinipata nikiwa Muislamu, nilikuwa naenda msikitini, nilikuwa naswalisha na nikatoka huko mpaka leo sitamani kurudi. Na huwa nikihubiri crusade nawaambia watu hata kama hutaokoka kwa crusade yangu, lakini kwa Uislamu toka. Dini zingine afadhali uende, hata Katoliki utakuwa na kabrehe uko karibu na Yesu, hata kama hujamfikia utakuwa kidogo anaweza kukuchungulia akakuona. Lakini kule kwa msikiti hakuna kitu kabisa. Na mimi nilitoka. Amen. Na kama kuna mtu hapa alitoka kwa Uislamu, namuhimiza usirudi kabisa ndugu. Ukikosa mtu akukutia moyo, nitafute nikutie moyo, tutiane moyo mimi na wewe. Kwa sababu kule tumetoka ni kubaya. Hallelujah. Amen. Huko ni zaidi ya Shakahola. Mbaya sana. Hiyo dini ni kitu kingine mbaya. Ukiona dini nasema nikuue ndio nipate thawabu, afadhali Shakahola. Mbaya sana. Maana waliopelekwa Shakahola walienda nafikiri walikuwa wazima wazima. Sasa huku wanakumaliza huku. Mungu awabariki. Nataka kuleta neno la Bwana kwa kifupi, kwa sababu nilifundishwa na mwalimu wangu nikaambiwa kuna mambo matatu. Kama unahubiri mahali na useme nimekuja hapa lakini hata hivyo pamefiwa pale, wanasema akili yote watu inaenda mazishini. Na ukisema kuna chakula hapa, ukihubiri zaidi ya saa moja watu unawakwaza kwa sababu akili iko kwa pilau. Na ni mwalimu nimekwambia alinifundisha, sasa nikashika. Kwa vile nimeambiwa kuna pilau, nitaongea kifupi ndio tusikwazike, tukakule tukiwa na raha. Na siku nyingine tutakuja tuongee maneno mengi, si ni kweli eh? Haya, mpeni Bwana sadaka ya afya ya makofi. Mimi nashukuru kwa sababu ya baba. Kwa kweli nashukuru sana kwa sababu yake, na niruhusu nimwite baba tu. Kwa sababu amenisaidia, amenishauri, na kuna mambo yameniangazikia sana, yamekuwa kwangu meupe. Bwana ameiangazia zaidi kupitia huyu baba, amenisaidia sana. Na hasa upande wa huduma nimeona ninasonga mbele. Alikuwa mtu wa kwanza kunishauri nitafute ministry, na alikuwa mtu wa kwanza kuombea cheti chetu, na nimeona amenisaidia mimi. Hallelujah. Sasa mhubiri mmoja wa Gospel Revival akaniuliza, akaniambia, kwani wewe unajua nakuona sana ni kana kwamba umeingizwa katika jamii ya baba. Nikamwambia niko humo ndani tayari. Mimi niko humo ndani kabisa. Hata ananiuliza wewe ni mtoto wa Bishop Tom? Nikamwambia wangapi? Nikamwambia wa kwanza. Akamwambia wa kwanza si Jeremia. Nikamwambia alikuja baadaye. Alinikuta niko hapo nyumbani. Sasa unaitwa nani? Kwa ukimwona baba muulize vizuri. Jina la barini, nikamsema naitwa Mwenda Mbinguni. Mbari yenu ni ya Yesu. Mbari ya Benjamin. Hallelujah. Amen. Nampenda baba na mimi nashukuru na najua mnampenda sana. Haya, nimesoma maandiko ya kitabu cha Kutoka na ninataka kuongea kwa kifupi juu ya ajenda ya Mungu Lazima iendelee. God's agenda lazima iendelee. Sasa nisaidie kusalimia mtu, mwambie ajenda ya Mungu kwangu lazima iendelee. Haya, mwambie ajenda ya Mungu kwako lazima iendelee. Naelewa tungeleta maneno ya kushukuru, maana leo ni siku ya kupeana shukurani. Na nimejaribu sana kufuta hayo maandiko, lakini nikahimizwa niongee haya maneno. Na mimi sipendi kwenda nje ya roho, nataka kukaa pale ndani. Sasa tubarikiwe na huu ujumbe, halafu tuachane. Ajenda ya Mungu kwa kila aliyeitwa na Kristo lazima itaendelea. Kunyeshe kusinyeshe, ajenda ya Mungu kwako itaendelea. Na nianze kwa kusema hivi, hakuna shetani wala mwanadamu atakayezuia ajenda ya Mungu kwako isitimie. Ungesema amina ya afya. Kadri ninavyohubiri kuna kitu unapokea na unapata, na haya maneno ni yako. Biblia inasema hivi, nikurudishe kidogo mlango wa 12 wa Genesis. Usisome, nitaongea tu. Biblia inasema Bwana akamwita Abrahamu na akamwambia, kuanzia leo Abrahamu, nina ajenda na wewe. Na ajenda hii ni kwamba nitakufanya kuwa taifa kubwa, na watu wote wa duniani watabarikiwa tu watakapokuwa ndani yako, wakiitwa kwa jina lako tawabariki, maana hao watarithi ile ajenda ambayo naiweka kwako. Na ndio Wagalatia anasema walio ndani ya Kristo, wamwitao Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao, ni wana wa Ibrahimu katika imani. Maana yake ni kwamba Yesu ametuunganisha na Abrahamu kupitia msalaba wake, ili ile ajenda ya Mungu aliyoianzisha kwa Abrahamu itimie kwangu, itimie kwako. Haiwezi kutimia nje ya Kristo, yatimia ndani ya Kristo, maana yeye ndiye anayetufanya sisi kuwa wana wa Ibrahimu katika imani. Mali yenu haiwezi kukufanya ukarithi ahadi za Mungu. Kabila lenu haliwezi ukakuokwa na wewe, unakuingiza automatically katika ajenda ya Mungu kupitia Abrahamu. Na ndipo Mungu alipomwita Abrahamu akamwambia, toka. Hii ajenda haiwezi kamilika katikati ya miungu. Hii ajenda haiwezi kamilika katikati ya watu wa kwenu. Na ndio maana kila aliyeokoka anasemekana ametengwa na dunia. Mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mapya ni yapi? Ni kule kuwa connected na Abrahamu, ili ajenda ya Mungu itimie maishani mwako. Mpe Bwana makofi mazuri. Na ndio maana alipomwambia Abrahamu toka, Abrahamu akatoka, akatoka na mkewe Sara, akatoka na baba yake, akatoka na mtu anaitwa Lutu. Unajua Tera ndiye alikuwa baba yake, lakini hii safari, hii ajenda haikuwa inamhusu Lutu wala baba yake, ilikuwa inamhusu yeye Abrahamu na mkewe Sara. Haleluya! Tunaweza tukazaliwa tumbo moja na baba na mama, tukalelewa pamoja, lakini nikiokoka tu, mpango wa Mungu kwangu ni tofauti na wale wengine. Haleluya! Haijalishi wana fedha, haijalishi wana mali na ni ndugu zako, lakini leo nakutia moyo nikwambie, ajenda ya Mungu haiangalii elimu, haiangalii fedha, haiangalii uwezo, haiangalii kipato, haiangalii mbali, haiangalii kabila. Inaangalia mpango wa Mungu katika maisha yako ndani ya Abrahamu baba yetu. Haleluya! Abrahamu akatoka sehemu inaitwaje? Uru, guba la Wajemi. Nchi hii ina miungu mingi sana. Mimi nafikiri ndio mahali Wahindi wanaishi.
Mwingine mahali sitakwambia, kamhubiria sana. Kamhubiria na jamii yake, amekwama, maisha ameenda kombo. Imagine Muhindi ametoka town mpaka amepangisha Mtomondoni. Unajua hujanielewa wewe. Yesu ni mzuri sana. Sisi anatutoa Korogocho, anatuleta Nyali. Kumbe wale hawako kwa agenda, wanatolewa Nyali wapelekwe Korogocho. Sasa mimi nauliza, wakitoka kule ni nani wanawachia nyumba? Ewe. Nauliza, wakitoka Nyali kama wanaenda Mtomondoni, si ni sisi katika hii agenda twende huko? Sasa mimi nimekuja kukutangazia mabadiliko. Wakitoka wakienda hivi, sisi tunaenda huko. Unajua tumekaa gizani miaka mingi. Shetani ashindwe sana. Nilipokuwa nyumbani kwetu, usiniulize ni wapi, Amerika ya Kati. Kwetu ni Amerika ya Kati huko. Niliambiwa nimetamani kufika Mombasa. Kwa mara ya kwanza babangu mdogo akaniambia tutatembea nawe Mombasa. Niliamka saa 8 usiku. Nikafikiri kumekucha kwa sababu nasikia Mombasa, natamani niende na sijui Mombasa ni wapi. Saa 8 nimeamka nikauliza kumekucha. Sikulala. Natamani nikajue Mombasa. Nilipoamka asubuhi nikaamua kunywa chai, nikasema nitaenda kunywa ya Mombasa. Chai pia nikawacha. Nafikiri kuna tofauti ya sukari ya Mombasa na ya kule kwetu. Na unajua ni mguu mpaka Kaloleni ndio tuchukue gari. Amerika. Gari hii nayo ina mashaka kweli, inaitwa Mtetezi. Inatutetea ikitupeleka Mombasa. Ya mzee mmoja anaitwa Charles Mwango. Charles Mwango. Petrol station ya kwanza ya Kaloleni. Nikaletwa Mombasa. Mama akanishika sikio. Sikie hii maneno. Akaniambia unaenda Mombasa na babako mdogo wewe. Na babako ako huku na mimi. Usijaribu. Ukaona kuna stima ukaweka kidole ukawasha, wafa hapo. Mwanangu picha. Kuna spaki mwanangu kuko. Akaniambia haya wewe mwenye ndio utamwenga kale. Usijaribu. Babangu akanileta Mombasa, baba mdogo anafanya hapa Kenya Power. Asubuhi akatoka akaenda, akaniambia na mzee, kama unatamani chakula utafungua hapa uchukue. Nikaangalia, nikaona kama sanduku imesimama. Ambaye nichukue hapa chakula kule. Kaizunguka nikaangalia, sio mlango. Nikaketi. Jioni alipokuja akaniambia umekula? Nikamwambia eh. Umefungua? Nikamwambia nilikuwa na maombi leo. Nilikuwa na maombi sana. Okay. Akashika kufunga, nikasema basi kesho hutanifundisha tena, nimeona. Sasa akaniambia ako na mkutano. Unajua hakujaingia giza. Wakatoka wa mkutano wa kazini. Alikuja saa 4 akikuta bado kuna giza. Sijawasha, nimeambiwa usijaribu. Mzee alipoingia akaniambia, mzee, mbona kuna giza? Nikamwambia nilikuwa naomba sana. Nilikuwa naomba sana. Nikaona amefanyia hivi pa. Nikauliza mbona hakufa? Asubuhi alipoenda kazini nikachukua kijiti kilikuwa kinazuia mlango. Nikaweka pa ikawaka. Kazima. Nikajaribu tena, nikajaribu, nikasema nikachukua nguo nikaifunga hivi, nikaweka kidole, wa ikawaka. Nikasema sijakufa, mama alinidanganya. Uongo. Sikiza. Haya maneno yanachekesha lakini yana maana katika mahubiri yangu. Bwana asifiwe. Asifiwe. Unajua ukitembea na mlevi utakuwa mlevi tu. Na ukitembea na mjinga utakuwa mjinga. Na ukitembea na werevu utakuwa mwerevu. Sasa sikiza haya maneno. Biblia inasema Exodus chapter 1 kuanzia mstari wa 7.
Unasema hivi, wana wa Israeli walipokuwa kule Misri, ingawaje kwa kipindi kulikuwa na mtu anaitwa Farao, aliwatesa sana, lakini kukaja kipindi chengine pakainuka Farao mwingine hamjui kabisa, hata Josefu anafanya kusikia. Na mtu huyu akaamua atawatesa kweli kweli Waisraeli. Na maandiko yanasema wakafanya mipango na wakasema tuwatendee watu hawa kwa haki, na hivi ndivyo tutakavyofanya. Mtoto atakayezaliwa wa Mwebrania ni auawe mara moja, hasa akiwa mtoto wa kiume. Bwana asifiwe. Hawakuelewa Waebrania ambao ndio wana wa Israeli, hawakujua ya kwamba hawa ajenda ya Mungu inatembea na wao. Hawakujua. Wakasema tuwaue, tuwamalize kizazi hiki kishe kabisa. Na wakafanya hivyo. Sasa maandiko yanasema walivyowainukia wana wa Israeli na kutaka kuwamaliza wasionekane tena, walishangaa baada ya muda kuwaona wanazidi kuongezeka kila siku, wanaongezeka kila siku, wakiangalia wanaongezeka kila siku. Wakaulizana, kwa nini wanaongezeka watu hawa? Na sisi tunajua ya kwamba hapana hata kijana wa kiume wa Kiebrania, tumewamaliza wote, na wasichana wao wangeolewa na wavulana wetu, na kwa vyovyote ukiolewa lazima utaitwa kwa jina la mali ile. Sasa wakajua hawa wasichana wa Kiebrania wakiolewa na Wamisri watazaa wa Misri, na mpango wa Waebrania umeisha. Atukuzwe Bwana. Biblia inasema walipokuwa wanaendelea katikati yao, na yeye ana ajenda ya kuwatoa wana wa Israeli Misri na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Walijaribu kila wanachojaribu, lakini kila wakiangalia wanaona wanaongezeka. Biblia inasema kwa sababu ajenda ya Mungu itimie, binti Farao akajazwa moyo na asubuhi wa kwenda kuogelea. Hata kama unapenda swimming pool, basi saa 11 maji yako baridi sana. Akajikuta ako mtoni, akaona kisafina kinaolea na akasema nileteni, nasikia sauti ya katoto. Baba yake ametoa sauti na yeye ndiye mfalme. Wamesema wauawe watoto wa kiume, lakini wameona katoto kako ndani ya safina, wakakatoa. Mungu akaachilia roho ya ulezi kwake, akakaangalia akasema, hata kama watu wote watauawa, lakini haka lazima kahifadhiwe. Kumbe yule anayehifadhiwa ni sababu ana ajenda ya Mungu, ana ajenda ya kuwakomboa wana wa Israeli. Musa akachukuliwa mikononi mwa binti Farao, maandiko anasema akalelewa. Hey, nimekwambia, niliambiwa na mama usiguse stima, na Musa naye amelelewa mahali hakuna stima, mahali si nyumba ya kifalme, lakini katoto kachanga kwa sababu ya ajenda ya Mungu kakajikuta kako ikulu, kako State House, kinacholiwa na Farao na yeye anakula, kinachofanywa na watoto wa mfalme na yeye anafanyiwa. Na mwisho akabadilishwa jina, akaitwa mtoto wa binti Farao. Msafara ukielekea wa Farao, Musa naye yako katikati, amehifadhiwa, ingawaje huyu si Misri kabisa, huyu ni Mwebrania, lakini lazima Mungu amhifadhi kwa sababu kuna ajenda lazima itimie, kuna ajenda lazima itimie, kuna ajenda lazima itimie. Nimekuja kumwambia moto, hata kama uliona ndoto mbaya ukasema sitavuka, leo tuko hapa twashukuru kwa sababu kuna ajenda ilikuwa lazima itimie. Leo uko hapa utamwambia Bwana asante. Hatukuli pilau tu kwa sababu tunakula kila siku, lakini ya leo ni ya shukurani kwa sababu Bwana amekubeba, kwa sababu Bwana alikuwa na ajenda na maisha yako. Mpe Bwana makofi ya afya.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Asifiwe Yesu. Hata wakapanga njama, wakaketi kwenye mikao. Biblia Sema ajenda ya Bwana kwako lazima itatimia. Na nimekuja kutangaza leo, ajenda ya Bwana na itimie kwako, na itimie kwa nyumba yako, na itimie kwa jamii yako, na itimie kwa watoto wako. Usijali na mwaka ujao, hata uchumi ukipanda. Biblia inasema utazameni msalaba, hapo ndipo asili ya mema. Tutauangalia msalaba, hapo ndipo asili ya mema, kwa sababu tunajua Bwana wangu ana ajenda na maisha yangu, ana ajenda na maisha yako, ana ajenda na maisha yetu, ana ajenda na maisha yetu. Na ndio maana hukufa ulihifadhiwa, na ndio maana hukugonjeka ulihifadhiwa, na ndio maana hukugonjeka ulihifadhiwa. Kuna ajenda lazima itatimia, kuna ajenda ya Mungu juu yako. Haleluya! Na unajua ukibeba ajenda ya Mungu, hata gari ikapinduka utatoka salama. Si useme amina nzuri? Na nimekuja kukunenea maneno mazuri tu. Ajenda ya Mungu lazima itimie. Ajenda ya Mungu lazima itimie. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mtu alihusika kunileta Mombasa, nikawa mwoga mpaka kuwasha stima. Sasa leo iko kule nyumbani kwangu, watoto ndio wanawasha. Unajua Mungu ana mipango mizuri na sisi. Mungu ana mipango mizuri na sisi. Maana babangu hakuota ya kwamba nitapata kiwanja Mombasa hii tena nijenge, halafu nihubiri huku. Na mimi nashukuru ajenda ya Mungu ndio hii. Nikitolewa kwa ile dini, ajenda ya Mungu. Kumbe ndani yangu kulikuwa na ajenda ya Mungu. Leo nimesimama mbele yako na kuhubiria kwa sababu kuna ajenda ndani yangu ya Mungu. Ilikuwa lazima itimie. Nasema kuna ajenda ndani yangu lazima itimie. Hakuna mtu ambaye ameokoka ambaye Bwana hana ajenda na yeye. Usijidharau mpendwa, usijione duni, usijione hufai, usijione huna kitu. Mama hata ukapitia mambo magumu, jipe moyo useme sitajinyonga, sitajimaliza, maana kuna ajenda ya Mungu ndani yangu, kuna ajenda ya Mungu ndani yangu. Nimeelewa jambo moja, wapitiao mateso, wapitiao taabu, Biblia inasema baada ya kilio ni kicheko, baada ya huzuni ni furaha, baada ya kilio ni kicheko, baada ya huzuni ni furaha. Wana wa Israeli waliteseka, wana wa Israeli waligandamizwa, lakini maandiko anasema walivyozidi kugandamizwa ndivyo walivyoinuka sana, ndivyo walivyopanuka sana. Nami nimekuja kunena hayo uliyoyapitia mwaka huu, na yawe sababu ya wewe kuinuka sana, na yawe sababu ya wewe kufaulu sana, na yawe sababu ya wewe kubarikiwa sana, na yawe sababu kuinuka sana. Wakitukasirikia, Biblia inasema Bwana wasihi akasema, Bwana huandaa meza mbele ya watesi wangu. Mpaka kuwe na watesi ndio meza iandaliwe, mpaka kuwe na maadui ndio uhifadhi wa Bwana uje, mpaka kuwe na watu walio kinyume ndio Bwana kushike mkono. Hayo yote yakitendeka na kutia moyo, ajenda ya Bwana lazima itatimia kwako. Haleluya. Hapo nikatengenezewa mayai na mama, nikakula. Nikauliza ndugu yangu ako wapi? Nikaambiwa ako ndani. Akatoka na kataweli na handkerchief, akakuja kaketi na jacket na pullover. Nikamwangalia, nikasikia huzuni kule ndani, na nikasikia kabisa huyu mtu hafi, kuna ajenda yangu iko hapa. Mimi nikakula, nikamaliza, nikamuuliza ndugu yangu naendeleaje? Akasema nimekatazwa vyakula, nimeambiwa hili sile, nimeambiwa sijui nini, mapafu sijui yana maji, sijui yana nini. Nikauliza mapafu yana maji, kwani swimming pool iko huko ndani yako? Kuna nini inaendelea hapa? Kuna nini? Nasema sijui, unajua sijui, unajua mtumishi sijui. Ile ninachojua ni kwamba ajenda ya Mungu itatimia kwako na kufa hautakufa. Tukaomba, mke wake akaniambia ni kweli dadi itatendeka? Nikamwambia imetendeka tayari. Unafikiri si mimi peke yake ninaomba? Kuna wengi wanakupenda, wanakuombea, kanisa pia linakuombea. Haufi ndugu yangu. Wajua kuna wakati unafika mahali hata ukifunga macho unaona vijeneza vijeneza, lakini ukifunga macho ukiona vijeneza na kaburi, kataa useme siendi. Ajenda ya Mungu kwangu haijakamilika, haijakamilika.
Ajenda yako haijatimia, bado sijaimba, bado sijahubiri, bado sijakutolea, bado sijakutumikia, bado sijafanya. Na leo nimekuja kumwambia mtu, hautakufa. Ajenda ya Bwana lazima itimie. Unachokifanya katika Bwana, fanya kwa nguvu zako zote, fanya kwa moyo wako wote, fanya kwa mali zako zote, fanya kwa hali zako zote, kwa sababu ndani yako kuna ajenda ya Bwana. Haleluya. Leo nimemwona Bwana amemsaidia. Naona anaendelea tu vizuri. Nimesema sitaji mtu. Ni wa huku kwetu. Nimepishana naye nikamwona anaendelea vizuri. Nikakumbukele mayai nilipofika hapo kwao, nikakumbukele mayai nikikula na majaketi. Leo hana jaketi. Leo hana jaketi, nawaambia. Leo hana jaketi. Na inawezekana mahali alipo anasikia joto, wakati ule ilikuwa ni baridi. Ajenda ya Mungu ikiwa ndani yako, kuishi utaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo mlango wa 28 na mstari ule wa 20. Maandiko yanasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, mkahubiri kila mji na vijiji, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, na atakayeamini na kunikubali abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Halafu msiwache waende, mkawafundisha yote niliyowaamuru. Halafu mjue hivi, niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Haleluya! Nimekuja kumtia moyo mtu ya kwamba na liwe liwalo, Yesu ako pamoja nawe. Yesu ako pamoja nawe. Tena anasema I will be with you always. Unisikii sasa, wacha nije kwa sababu hii always huijui.
Shuka chini.
Anasema I am, sinimalizie na mtu, I am with you always. Hata ukaingia kwa shimo kama Joseph, he is with you. Ni fikra. Na kwa nini ako pamoja na wewe? Kuna ajenda ya Mungu. Kuna mambo matatu hayatafanyika kabla ajenda ya Mungu haijatimia. Hautakufa. Hata nimesemaje? Mwingine amenyamaza, kwani unataka kwenda? Sema hii maneno, sema sitakufa kwa sababu niko na ajenda na Mungu, na Mungu wangu ana ajenda na mimi. Kwa hivyo sifi. Ahadi ya pili, hauishiwi, hautaishiwa. Asifiwe Yesu. Mafuta yakapanda hata kawe 500, magari tutaendesha. Unajua usituvunje moyo hapa. Hata uleti yako kwa sababu mafuta yako juu. Tuambie tuje tuweke mafuta, tuitaka hapa chachi hiyo gari. Tunataka tuione hapa. Maana Mungu akikupa hiyo chombo, ameinua kanisa, ametuinua na sisi. Hakuna mtu ananielewa. Ili mwingine akisema kanisa hili ni masikini, namwambia ile gari ni ya Johnson. Nyinyi maskini sana, namwambia tulia hapa. Hiyo gari inakuja na administrator na utaniona ndani. Na hata ukipenda administrator huwezi nikataa, huwezi nipita, utasimama mwenyewe, na kama una mtu utamshukisha, mimi nipande niingie. Maana najua agenda. Na hata ukakataa, Roho atakwambia shukisha huyu, pandisha huyu, kwa sababu nina agenda mimi. Asifiwe Yesu. Nisikizeni niwaambie ndugu zangu, Nilitoka Kaloleni saa 2 usiku na nikawaambia ninaenda kulala Majaoni, ninaenda kuhubiri. Wakasema matatu za kwenda tauni zimeisha. Nikawaambia siendi Mombasa kwa sababu kuna matatu, naenda Mombasa kwa sababu nataka kwenda. Nini? Nataka kwenda, maana kuna ajenda juu yangu, lazima nikahubiri kesho, siwezi lala hapa. Wakaniambia tutaona na Mungu wako. Nikamwambia nitawapigia simu kabla ya saa 5 nitakuwa Majaoni. Akasema wakaongea kipao leo nakalawoko kajejeli. Sasa nimetoka saa 2 nitafika saa ngapi? Saa 3:30 ndio nimefika Kaloleni, mahali kunaitwa kwa Kacharo.
Amerika ya Kati.
Kizuini hapo chini police station hapo. Nikasimama hapo. Hakuna gari ndugu. Kama anasema hii hawa ndio wamepanga wakaniwe kibarani. Akaenda. Mti nikaenda nikasimama hapo nikauliza, Mungu, unamaanisha maneno ya matini? Nirudi nyumbani papa ananiambia tumepambiaje? Sasa wewe Mungu, ile ajenda iliyo juu yangu si moja yapo ni hii ya kwamba hutaniaibisha. Sasa si ufanye mipango. Fanya mpango nikalale maji. Kukaja gari zikapita, zikapita, zikapita. Nikaona gari nyingine nzuri tu, nzuri tu. Usicheze na Mungu wewe. Nzuri tu, na imeandikwa GK. G Government of, na mimi natoka wapi? Government of. Nilipoona GK, unangoja usimamishiwe na unajua mpango wa Mungu ndio huu hapa. Nikainua mkono kama askari traffic, nikainua.
Yes.
Boom, ikasimama G. Kwambia gari zenu nzuri sana. Afande, yes. Habari yako mzuri. Mnaenda wapi? Hey, hii ni maswali gani? Wewe ulikuwa unaelekea wapi? Kwambia naenda kule mnaenda. Na siuingie. Asante. Mbele nitoe mkono. Nikakaa mbele na nikamwambia askari na si usonge. Akasema ishakuwa taabu. Akasonga huko, askari akasonga. Mimi nikakaa mlangoni na begi yangu nikaweka na nikajifanya naomba haraka ili wasiniulize maswali unatoka wapi, wakatakuuliza kitambulisho, wananiuliza unatoka wapi, wana kitambulisho sasa nimesahau, mimi ni mwerevu. Nikaanza kuomba, nikaomba kidogo, nikaona wanagusana kama wanasema sasa hii ni pastor kama namna gani? Gari kakuja, nikaona imezunguka, imezunguka, inazunguka, imezunguka. Wakasema wanakuja Miritini, ndio hiyo, wakakuja Miritini. Wakasema wanakuja sijui Jomvu, wakakuja wakasema tumeitwa Central. Wameitwa Central, pale Central wapi ni Mombasa. Wakafika Central, nikamwambia na mkubwa, unajua mimi nani? Akasema nikamwambia tafadhali nipeleke nyumbani. Akauliza wewe ni nani? Akasema si unipeleke utajua huko mbele. Usifutwe kazi. Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Mimi najua ajenda ya Mungu. Na nimetoa mkono, wakaniangalia wakasema afande peleka yeye, hapana maneno. Wakakuja, tukafika Shanzu, tukapita, tukaingia Majaoni msikitini, wakishangaa tumeingia kanisani. Wakauliza, kwani tulikuwa tunapeleka we kanisa, sio station? Nikamwambia hii ndio station ya kuponya magonjwa, hii ndio station ya kuondoa kansa, hii ndio station ya kufungua watu. Nashukuru umenileta salama bila hata shilingi. Litimie neno yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa yeye Mungu wetu inawezekana. Na ndio anasema uangalieni msalaba, hapo ndipo asili ya mema. Ukitegemea msalaba hutaaibika. Nasema hutaaibika, nasema hutaaibika, nasema hutaaibika, nasema hutaaibika. Na kutia moyo, ajenda ya Bwana juu yako itatimia. Hata ukakanyagiwa itatimia, hata ukakataliwa itatimia, hata ukatengwa itatimia, hata ukagomewa itatimia, hata ukasengenywa itatimia, hata ukaromba itatimia. Mwambie mtu ajenda ya Bwana itatimia.
Okay.
Mpe Bwana sadaka makofi. Sasa tuelewane, sije ukaniingiza ukasimamisha GK. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naongea ukweli, niko madhabahuni Baba, nililetwa mpaka kanisani. Kanisa kutoka Kaloleni.
Hamjanifikisha mahali naenda. Wakauliza, na si ujieleze wewe nani? Nikamwambia nitajieleza nikifika station. Na niliwaambia nitajieleza nikifika station. Sasa unajua hao wanajua station ni polisi, hawajui hata hapa ni station. Woo! Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Mwambie jirani yako hata hapa ni station hapa. Wakauliza tulikuwa tunapeleka wewe kanisani ama ni station? Nikamwambia ni hapa. Wakauliza sasa sasa nini kanisa? Nikamwambia si ndio. Akauliza sasa ilikuwa ni kanisa? Nikamwambia si ndio station. Ya nini? Ya kuponya kansa, ya kuponya magonjwa. Nikauliza katikati yenu nani mgonjwa? Na ngoja nikwambie ukweli. Mmoja akauliza sasa wewe ilikuwa inamaanisha ni pastor? Nikamwambia hapana. Mimi si pastor. Sasa hii ni nani? Nikamwambia usitaki kujua. Nauliza katikati yenu kuna mtu ana shida. Tena wewe unaona kama una shida. Akasema haikosi. Ni nini? Si mke alienda tu. Hivi hivi tu akaenda. Nikamwambia unaonaje tuombe arudi? Si ufanye hivyo afande. Si ufanye hivyo. Nikamwambia basi tuombe hapa kwa tukashikana mikono. Nikamwambia chukua namba yangu. Akachukua, tukaomba, tukamaliza. Nakwambia ilikuwa nakwambia Jumamosi. Jumapili nihubiri. Nikahubiri na ujasiri. Nikasema leo nimeletwa na gari ya polisi kutoka Amerika mpaka hapa, si mchezo. Jaribu na wewe uone. Akasema hey, na huyu mtu. Nilipomaliza mzee mwingine akaniambia, "Dadi, tafadhali usitutie majaribu. Hiyo mambo hiyo uachane nayo." Nikamwambia siwachi kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumatatu, Jumanne simu ikapigwa, askari akasema, "Mzee." Mwanzo alisema bishop, najua sijamwambia. Nikamwambia akaniambia mama imerudi. Nimetoka kibarua nikakuta imerudi hapo na furushi yake ya nguo. Imekuja hapo nikaulizwa ulikuwa umeenda wapi? Akasema ilikuwa shetani. Nikamwambia shetani ni ile tulitoa pale station kwangu, sasa amerudi. Na wewe tafadhali ukuje kanisani ushukuru. Hakuja maana ni askari, lakini Mungu wangu alimuona. Ajenda ya Mungu juu yako lazima itimie. Haleluya. Sikiza ndugu yangu, usitishwe na mambo ya dunia, usitishwe na uchumi mgumu, usitishwe na magonjwa na shida. Bwana Yesu aliahidi, anasema niko pamoja nanyi. Najua asubuhi ako pamoja nami, mchana ako pamoja nami, usiku ako pamoja nami, mahali hakupitiki. Bwana akiniambia pita, nitapita tu, maana ninajua ako pamoja nami. Siogopi. Ondoa wasiwasi, ondoa uoga, ondoa hofu. Bwana ako pamoja nawe, Bwana ako pamoja nawe. Hata mwaka ujao na utangaza mapema uwe mwaka wa kuhifadhiwa na Bwana, maana yeye ako pamoja na wewe. Naomba uhifadhiwe wewe, watoto wako wahifadhiwe, jamii yako ihifadhiwe, kazi yako ihifadhiwe, nyumba yako ihifadhiwe. Nasema uhifadhiwe na Bwana, maana ajenda ya Bwana lazima itatimia. Ajenda ya Bwana lazima itatimia. Hata ukiniona nauza mchicha, ujue ajenda ya Bwana iko juu yangu. Biashara nayoifanya unaweza kuidharau, lakini neno moja ninajua, ajenda ya Bwana itatimia kwangu. Kadri wanavyokuonea ndivyo takavyoongezeka sana, kadri wanavyokuinukia ndivyo takavyoongezeka sana. Naomba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, ongezeka sana, ongezeka sana, ongezeka sana, ongezeka sana, ongezeka sana. Wewe uliyepata chache, ongezeka sana. Wewe uliyepata promotion, ongezeka sana. Wewe uliyepata kanyumba, akuongezee na ploti, ongezeka sana, ongezeka financially, ongezeka financially, ongezeka kifedha, ongezeka kiafya, ongezeka kimawazo, ongezeka kimapato, ongezeka asubuhi, ongezeka mchana. Nasema uongezeke, nasema uongezeke, nasema uongezeke, nasema uongezeke. Roho ya kugandamizwa, roho ya kuonewa, roho ya kukataliwa iondolewe kwako, iondoke kwako. Kuna ajenda ya Bwana juu yako, kuna ajenda ya Mungu juu yako. Hautakufa mapema, hautakufa mapema. Natangaza wema wa Bwana na fadhili za Bwana na rehema za Bwana na ukuu wa Bwana na nguvu za Bwana, mamlaka ya Roho yawe juu yako.
Simama kwa miguu yako, simama. Simama, anza kuomba. Simama, simama, simama. Ajenda ya Bwana, ajenda ya Bwana. Msichana wetu usianguke. Kuna ajenda ya Bwana. Usiibwe mpendwa. Kuna ajenda ya Bwana. Mama, usivunjike moyo. Kuna ajenda ya Bwana. Kuna ajenda ya Bwana. Walitaka kumwangamiza mtoto anaitwa Yesu. Biblia inasema malaika wa Bwana akamtokea Josefu na Maria akamwambia, mchukue mtoto mupeleke Misri hadi wakati Herode atakapokufa ndipo atakapomrudisha. Walitaka kumuua, hawakuweza kumuua, maana Bwana Yesu alikuwa amebeba ajenda ya kuokoa ulimwengu. Maana Bwana Yesu alikuwa amebeba ajenda ya kumwokoa mwanadamu. Leo mimi na wewe tumeokolewa. Yesu hangeuawa, hangeuawa na Herode, hangeuawa na Herode, kwa sababu ndani yake kulikuwa na ajenda. Nimekuja kutangaza, kuna mtu hapa una kipawa cha kuimba, umevunjwa moyo, ajenda ya Bwana itatimia. Hiyo huduma ya maombezi tunaitaka. Waliokuvunja moyo, usivunjike moyo, ajenda ya Bwana itatimia. Ajenda ya Bwana itatimia kwako. Kusafiri utasafiri, hata ukinyima visa, endelea kuomba. Kuna ajenda ya Bwana, kuna ajenda juu yako. Nyosha mikono yako juu. Hey, mimi nipungue, wewe uongezeke. Nipungue mimi, nipungue Bwana Yesu wewe. Nipungue Bwana, mimi nipungue, Yesu uongezeke. Nipungue Bwana, mimi nipungue. Waimbaji nisaidie, tuimbe sasa, twende mbele za Bwana. Nataka uchukue muda, nataka uchukue muda uombe. Mwambie Bwana, yale ninayopitia hayatanimaliza, hayatanimaliza. Kuna ajenda, kuna ajenda, kuna ajenda. Yale ninayopitia ya jamii yenu, ya jamii yenu. Umeondokewa na baba, ukaondokewa na mama, usiogope. Ajenda ya Bwana juu yako itatimia, itatimia. Usivunjike moyo kwa sababu hujapata mtoto. Ajenda ya Bwana itatimia, ajenda ya Bwana itatimia. Mateso ni ya muda, ni kikombe tu, ni kikombe tu, ni kikombe tu. Nyosha mikono yako, mwambie Bwana, wewe una ajenda na mimi, wewe una ajenda na mimi. Ulisema Bwana.
Juu yako. Ajenda ya Bwana haijaisha. Ajenda ya Bwana iko juu yako, itatimia tu, itatimia tu. Mwambie Bwana, hata kama nimekataliwa, haya mapito nayopitia, huu uchungu nilio nao, Bwana kuna ajenda. Wewe una ajenda na mimi, wewe una ajenda na mimi, hujamalizana na mimi Bwana. Wanadamu wanamalizana na mimi, watesi wanainuka, maadui wanazidi, mapambano kila uchao, lakini Bwana wewe una ajenda juu yangu, wewe una ajenda juu yangu. Nimekuja kumwambia mtu, Bwana ana ajenda na wewe. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana una ajenda na mimi, una ajenda na mimi. Bwana nitaishi, ninakataa, sitakufa bali nitaishi, maana Mungu aliye hai ana ajenda na mimi, ana ajenda na mimi. Mimi sitaishiwa, sitapata aibu. Kuna ajenda ya Mungu haijatimia kwangu. Kuna mahali lazima niende, kuna kitu lazima nifanye. Sijamtumikia Bwana bado. Ajenda ya Mungu juu yangu lazima itatimia. Nimekuja leo kumwambia Bwana ni asante Bwana, hautaniacha Bwana, hautanipungukia. Kuna ajenda juu yangu, na iangalia hiyo ahadi. Kuna ajenda juu yangu. Ulimwambia Abrahamu aende mpaka nchi ya ahadi, ulikuwa na ajenda na yeye, ulikuwa na ajenda na yeye. Na mimi ninaamini Bwana una ajenda na maisha yangu, una ajenda na maisha yangu. Ndio maana umeniokoa kwa wakati kama huu, wewe umenihifadhi, una ajenda na mimi. Nasema mtu ainue mikono, nasema mtu ainue mikono. Nena na Bwana, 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 nena na Bwana. Bwana, Bwana, una mpango na yule mama, una mpango na yule baba, una mpango na yule binti. Ndio maana umemhifadhi alipokataliwa na watu wa kwao, alipokataliwa na mchumba, alipokataliwa kazini, Bwana bado amesimama. Una mpango na yeye. Alipopungukiwa hakukuacha Bwana, bado na mpango na yeye. Umemshikilia mpaka leo. Angalia jamii yake, wakati mwingi kuna mambo yameinuka yanamvunja moyo sana, lakini anaendelea mbele, maana wewe una mpango na yeye. Jesus. Omba, omba, omba. Ndugu yangu, unavuka mwaka, hujui mwaka ujao utakuwaje. Leo mwambie Bwana, mwaka ujao na ukabidhi mikononi mwako. Januari, taja, tamka hayo maneno, taja, taja, taja. Ongea na Januari ya kwamba iwe ya favor juu yako. Ongea na Februari ya kwamba iwe ya favor juu yako. Ongea na mwezi wa Machi, ongea na Aprili, ongea na Mei, ongea na Juni, ongea na Julai, ongea na Julai, ongea na Agosti, ongea na Septemba, ongea na Oktoba, ongea na Novemba, ongea na Disemba, ya kwamba mwaka ujao. Waswahili wanasema safari ya kesho inafungwa leo, nami nimekuja kukwambia maombi ya leo yatajibiwa kesho. Weka mwaka ujao tayari mikononi mwa Bwana. Mwambie, kwa sababu Bwana una ajenda na mimi, watoto wangu watasoma. Nikiuanza mwaka waniandalia kazi, nikiuanza mwaka wanifungulia milango ya kusafiri. Bwana, nimetamani sana, kwa sababu una ajenda na maisha yangu. Huo mwaka ujao na ukabidhi mikononi mwako, unene kuanzia sasa, usije na kisirani, usije na nuksi, usije na visirani, usije na nuksi, usibebe uchungu wa 2023 ukaingia nao 2024, usibebe hasara ya 2023 ukaingia nayo 2024. Mwambie Bwana, wewe una ajenda na nyumba yangu Bwana, wewe una ajenda na watoto wangu, wewe una ajenda na maisha yangu. Huo mwaka ujao ujae neema, huo mwaka ujao nitangulie Bwana, huo mwaka ujao na uwe wa baraka, na unene mema, na unene mema, msalaba wa Bwana na unene mema.
Juu ya mwaka ujao kuna ajenda ya Bwana itatimia tu. Huo mwaka ujao hautapatwa na aibu, hautapatwa na aibu. Aibu uliopitia 2023, uchungu uliopitia, kilio uliopitia 2023, tunaikataa, tunaikataa isiingie na wewe 2024. Mwambie Bwana, Januari Bwana, mikononi mwako mimi sijui, wewe ndiye unayejua. Mwambie mimi sijui, wewe ndiye unayejua Bwana. Sioni mtu akiomba. Naona mtu amesimama tu. Sioni mtu akiomba. Omba usisinzie. Gusa mtu ukimwangalia ameketi, mwambie simama uombe. Haujui mwaka ujao kutakuwaje. Mguse mtu mwambie unacheza wewe. Haujui mwaka ujao. Haujui mwaka ujao. Kufika Disemba ni neema, kuingia Januari ni neema. Maisha ya leo yako mikononi mwa Bwana, ni kwa Mungu peke yake, ni mikononi mwa Yesu ndipo tunaposalimika. Watoto, ombea wazazi wako, ombea baba yako, ombea mama yako anayekutafutia chakula, anayetafuta school fees. Mwambie Bwana, ajenda ya nyumba yetu haijakamilika. Shikilia nyumba yetu, shikilia jamii yetu, shikilia maisha yangu, shikilia Bwana. Yesu, Yesu mwema, Yesu mwema. Ajenda yako, ajenda yako, ajenda yako, mpango wako Bwana, mpango wako.
Oh yes. Oh yes. Baba, Baba, Baba,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza, Ya Mungu, ajenda ya Mungu, hata ukainukiwa ukarogwa na wachawi wangapi, ajenda ya Bwana juu yako itatimia. Tungekuwa tumerogwa zamani, tungekuwa tumeisha zamani, tungekuwa hatupo, lakini kwa sababu Bwana ana ajenda na maisha yangu, leo nimesimama na wewe umesimama, leo niko hapa na wewe uko hapa, bado tutaendelea, tutaendelea mbele, hatutarudi nyuma, tutaendelea mbele, hatutarudi nyuma, kwa sababu Bwana ana ajenda na maisha yako, ana ajenda na nyumba yako, ana ajenda na watoto wako, ana ajenda na maisha yako, ana ajenda na maisha yako, ana ajenda na maisha yako. Nataka kuomba tu na yule mtu ambaye kabisa ana hakika, anaona ameanzisha kitu na kimekwama. Ajenda ya Mungu lazima ikusongeshe mbele. Wewe ambao unasema hii hali ninayopitia sijui nitafanya nini, nimekuja kukusaidia. Ajenda ya Mungu na itimie kwako. Tuombe na wewe, tuombe na wewe, tuombe na wewe mama. Usisikize mtu, usiangalie mtu mwingine ameshatendewa, bado wewe tu, bado wewe tu, bado wewe tu, bado wewe tu, bado wewe, bado wewe. Ajenda ya Bwana, ajenda ya Bwana, ajenda ya Bwana, ajenda ya Bwana, ajenda ya Bwana. Mwaka jana nililia machozi mimi, mifugo yangu, ng'ombe zangu karibu 8 zikakufa kwa sababu ya ukame. Nikamwambia Bwana, mimi si mfugaji ambaye nitakuwa ng'ombe zangu zinakufa tu. Bwana, ninajua una mpango na biashara hii. Bwana, najua una mpango na maisha yangu, biashara yangu hii haiwezi kudidimia. Naongea na mtu ambaye amekwama kabisa. Kuna jambo limekupa uchungu wa moyo, limekupa uchungu, limekupa uchungu, limekupa uchungu. Ninahisi kabisa limekupa uchungu. Uchungu ondoka, huo uchungu ondoka, huo uchungu ondoka, huo uchungu ondoke. Furaha ya Bwana ndio nguvu yako. Pokea furaha leo, pokea furaha leo. Kuna ajenda ya Mungu mama, hautakufa. Hayo dharau unazoonyeshwa, hayo madharau unayoonyeshwa, hayo madharau yatafika mwisho, maana Bwana ana ajenda na wewe, ana ajenda na wewe, ana ajenda na wewe, ana ajenda na wewe, ana ajenda na wewe. Mama, hautakufa kwa sababu ya huo ugonjwa. Ndugu, hautakufa kwa sababu ya hiyo shida. Kwa jina la Yesu. Anaweza Yesu, anaweza Yesu. Msalaba ni asili ya mema, msalaba ni asili ya mema. Wana wa Israeli waliteswa sana, wakafika mahali wakasema tumewamaliza. Kumbe walivyosema hivyo ndivyo waliongezeka, ndivyo walipanuka, ndivyo walivyozidi kuenea sana. Neno linasema hata wakawa wengi katika nchi ile. Nyosha mikono, nyosha mikono. Maanisha, maanisha, maanisha. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwisho wangu ni mwanzo wako, mwisho wangu ni mwanzo wako. Baba, moyo wangu umeumizwa, moyo wangu umeumizwa, kazi yangu imeumizwa, kazi yangu imeumizwa, biashara yangu imeumizwa, lakini Bwana una ajenda, una ajenda hapa, una ajenda hapa, hapa fi mtu, hapa fi mtu. Utaishi, utaishi ndugu yangu, utaishi ndugu yangu, utaishi ndugu yangu, utaishi. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Niruhusu tu nitakaponyosha mkono nikuguse.
Unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Hey! Ndio. Unaweza. Yesu, Yesu. Napoweka mkono juu ya huyu mtu, unatenda. Yes, Yes. Imba, imba, imba. Sheki, shebaya, shebaya, loshoni, yokosheki, ribasa, lobabozia, lebebesia, yelelelese, yalararasa, yasaka, yokoso, yalarara.
Baba, angalia. Baba, angalia. Angalia moyo wako. Angalia. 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 Baba, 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 nenda, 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 nenda Baba, nenda Baba, nenda Baba, nenda, nenda Baba, nenda, nenda Baba, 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 nenda Baba. Kuja. Wewe unajua moyo wako. Wewe unajua moyo wako. Wewe unajua haja yako. Wewe unajua kilio chako. Leo mpe haja ya moyo wako. Ondoa. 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 Baba nanena. Neema. Neema ije juu yako. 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 Yes. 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 Yes.
Ya kiuno imempa shida sana. Umefanyiwa skani, hakuna kitu kinaonekana. Umeonekana, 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 hata umeshangaa, hata umeshangaa, hata umeshangaa. Taniruhusu tu baba, mtu huyu ninahisi moyoni mwangu ameumia sana. Kama yuko apande hapa madhabahuni, huyu nitamwombea hapa juu. Huyu mtu msaidieni. Kiuno hii imempeleka, imemkulia fedha, imemkulia, imemkula kabisa. Hata anashangaa, hajui kunaendelea nini, hajui kunaendelea nini. Nahisi tu moyoni, nahisi tu, nahisi tu, na nahisi tu, ninahisi namna hiyo, nahisi, nahisi. Yesu, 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 Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Piga magoti mzee, piga magoti mamangu, nitakuombea, nitakuombea. Inua tu mikono, inua tu mikono, inueni mikono, inueni mikono, inueni mikono. Mungu hawezi danganya hata kidogo, hawezi danganya hata kidogo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mama mchungaji, ukuje hapa munisaidie na mafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jameni, nyosheni mikono. Wewe hujui kile anahisi, unajua wewe hujui, lakini nimesikia ndani ya moyo kuna mtu amefika mahali amekata tamaa, anasema hii ni nini? Siwezi kuweka huko, lakini wewe utaweka tu, wewe utaweka tu, wewe utaweka tu, wewe utaweka tu. Nyosha mkono, anaweza tu, anaweza tu, anaweza tu Bwana, anaweza tu Bwana, anaweza tufanye hii kazi tu, anaweza tu, anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Ni mwisho leo, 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 ni mwisho leo. Fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, fungua Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fungua, fungua Bwana, fungua, fungua pete zilizopitana twazirudisha kwa utukufu wa Bwana, kwa utukufu wa Bwana. Hata kama ulianguka, hata kama uliteleza, neema za Bwana. Yesu alimfufua Lazaro akiwa ameanguka, anasukumia kaburini, aponye mbavu zako, aponye mgongo wako, aponye mgongo wako, aponye mgongo wako. Alimfufua Lazaro, akuponye, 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 akuponye. Penya uponyaji, penya, pita kwa mkute, pita kwa ute, ute wa mgongo, pita uponyaji, pita uponyaji kwa ute wa mgongo. Ponya Bwana pete zilizopitana, ponya Bwana, tengeneza Yesu, tengeneza Yesu maisha ya Lazaro aliyokuwa kaburini, aliyekuwa ananuka, ulimponya na nina uponyaji na nina
Jina lako Jehova Shalom,
ndio, ndio yo, ndio yo. Ima, ima, kuna mtu anapona.
Jina lako ni Ebeneza.
Baba.
Pimwa na ukaambiwa na daktari huu ugonjwa hatuuoni. Ndugu yangu, wewe ndiye unayetakikana kabisa kabisa. Usigandamizwe, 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 usigandamizwe. Wewe uliyepewa warning ndiwe wewe kabisa. Mungu anakutaka wewe, ajidhihirishe kwako, ajidhihirishe kwako. Baba nakushukuru, Baba nakushukuru. Mtu ambaye amekula dawa mpaka amechoka, ndio akajua kweli tunaimba anaweza. Bwana asante. Na kuinua wewe mchana wa leo, na kuinua wewe mchana wa leo, na kuinua wewe mchana wa leo, na kuinua wewe Yesu, Yesu mwema, Yesu mwema.